Mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, Daktari Hussein Ali Mwinyi amewapongeza waandishi wa habari kwa juhudi zao za kuwajuza wananchi na kuyaelezea maendeleo aliyoyafanya Dr. Mwinyi tokea alipoingia madarakani kuiongoza Zanzibar. Hayo ameyasema wakati alipokuwa akizungumza na waandishi habari katika ukumbi wa Golden Tulip, uwanja wa ndege kisiwani Unguja.
Kwa mara nyingine tena nichukue fursa hii kuwashukuru sana waandishi wa habari. Mmekuwa karibu sana katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Ushirikiano wetu ulikuwa mzuri sana, na kupongezeni na nakushukuruni sana. Na kuombeni katika kipindi kijacho tuendeleze ushirikiano huu, tufanye kazi kwa pamoja, na kwa weledi mliokuwa nao sina shaka kwamba tutafanya hivyo.
Akizungumzia suala la amani kuelekea kampeni na siku ya uchaguzi mkuu, mgombea Mwinyi amewataka wagombea wenzake kwenda kuhubiri amani na kuacha kunadi siasa za matusi na chuki wanapokuwa majukwani, na badala yake wanadi sera ambazo wananchi ndio waamuzi watakaoamua nani ana sera nzuri za kuchaguliwa.
Jana Tume ya Uchaguzi imefanya uteuzi. Hiyo inaashiria kwamba sasa rasmi tumeingia katika kampeni. Sisi Chama cha Mapinduzi tunaanza kampeni yetu kwa kuzungumza na nyinyi, lakini kesho tunazindua rasmi kampeni yetu kitaifa au kwa huku Zanzibar. Kwa maana hiyo tunasemaje? Tunasema tunaomba, na hii inachukua fursa nikiwa kama rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, maana wengine wanaweza kuniita mgombea, ndio mgombea lakini bado rais. Na waomba ndugu zangu wote, vyama 10 na sisi cha 11 ambao tumepita katika uteuzi, tufanye kampeni za kistaarabu. Twendeni tukanadi sera, twendeni tukawaambie wananchi tutawafanyia nini, badala ya kupanda majukwaani kutukanana na kutumia lugha isiyo ya staha. Na kubwa zaidi, sote tuhimize amani katika nchi yetu. Kuna kila dalili kwamba tunakwenda vizuri. Miaka yote ya uchaguzi kipindi kama hichi kunakuwa kuna tension. Sasa hivi baridi kabisa, tumetulia. Tunataka tuendelee namna hii, tufanye kampeni tumalize. Wasiokuwa na sera mtawajua, maana kuna watu hawana sera. Kuanzia kesho mtawasikia katika majukwaa, badala ya kusema watafanya nini kuwafanyia Wazanzibari, watakuwa wanawasema watu. Sikilizeni, achaneni nao, lakini tunaomba wasihimize au wasihubiri mgawanyiko, mfarakano, chuki katika nchi. Tunataka amani, tuendelee na amani. Na nakuombeni wafanya biashara, himizeni. Najua nyinyi mna role kubwa sana katika amani ya nchi. Tafadhalini sana tuhubiri amani, tuandike amani. Wale ambao wanahubiri chuki tuachane nao, lakini ukichukua wewe mwandishi ukaenda kuandika katika pale unapoandika, kalamu yako ina nguvu sana, inawafikia watu wengi. Hii mimi kwangu ni wito kwenu nyinyi waandishi, nikitambua umuhimu wa waandishi, umuhimu wa media katika masuala ya amani katika nchi. Tujitahidi tuidumishe amani tuliyokuwa nayo ili tuweze kupata maendeleo zaidi. Bila ya amani hakuna maendeleo. Sasa binafsi mimi nimewahi kuwasikia watu wako kwenye majukwaa, sijasikia hata siku moja sera. Pengine hawana. Au ukipanda juu ya jukwaa leo kuzungumzia elimu utasema nini? Utaishinda vipi wewe CCM katika elimu? Badala yako utageuza maneno, badala ya kuzungumza elimu, afya, maji, utaanza kusema huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi. Unamsaidiaje Mzanzibari katika hilo? Namalizia kwa kusema kwamba sisi Chama cha Mapinduzi tutafanya kampeni za kistaarabu. Tutahubiri amani, umoja, mshikamano, kuondoa ubaguzi katika jamii yetu. Na imani kwa sera hizo nyote nyie hapa mliopo hapa mtatuchagua.
Mwanzoni mgombea Mwinyi akaulizwa maswali na waandishi habari kuhusiana na yale aliyoyafanya na atakayofanya baada ya kuchaguliwa tena kuwa rais wa Zanzibar.
Mheshimiwa mgombea, na mimi nina swala ambalo nataka kukuuliza. Katika kampeni za uchaguzi wa 2020, Mheshimiwa, uliahidi mambo mengi. Ni yepi ambayo bado hujayatekeleza na unawaahidi nini wananchi? Lakini pia Kipindi hiki cha kampeni cha kuelekea uchaguzi mkuu, kampeni zako zitalenga zaidi katika maeneo yepi?
Bandari ya Mangapwani ni bandari pekee ambayo itakuwa na shughuli ya kutoa huduma ya mafuta na upakuaji wa nishati ya mafuta kwa meli kubwa kutoka nje ya nchi. Je, ni vigezo gani vitatumika katika serikali yako katika mpango wako wa awamu ya pili ya kuhakikisha meli hizo zinachukua mafuta na nchi inapata manufaa makubwa na wananchi wake? Asante.
Zitakazotolewa ziko katika maeneo gani, katika sekta gani? Maana yake zijiangalie kwamba kuna mjini na vijijini.
Lakini kabla sijakuuliza, naomba kwanza nikupongeze kwa sababu katika kipindi cha uongozi wako uchumi wa Zanzibar umekuwa. Nikupongeze kwa hilo. Lakini pia Zanzibar imekuwa ikitegemea sana sekta ya utalii, uchumi wa bluu na kilimo katika kuimarisha uchumi. Upande wa sekta ya viwanda ni kama imesahaulika kidogo. Na moja ya ajenda yako ilikuwa ni kufufua viwanda vilivyokufa na kujenga viwanda vipya. Nataka kujua mkakati wako endapo utapata ridhaa ya kuongoza tena Zanzibar kwa miaka 5. Nini utafanya kufufua viwanda vilivyokufa na kujenga vipya zaidi? Asante mheshimiwa.
Wakati tunasherehekea maendeleo makubwa ya utekelezaji wa miradi, kuna baadhi ya maeneo inaacha alama ya masikitiko kwa baadhi ya wananchi, hasa kwamba kiwango cha ulipaji wa fidia hakilingani na hali halisi. Sijui hili katika awamu ijayo inshallah umejipanga vipi kulitatua tatizo hili?
Nakumbuka mwaka jana au mwaka juzi tulifanya ziara moja kutembelea baadhi ya mabonde yale ambayo yameboreshwa katika kilimo huko, tukakuta sehemu na ukazungumza mawili matatu yakawa yamefanyiwa kazi, lakini bado kumekuwa kuna malalamiko pamoja na uwekezaji mkubwa ambao umefanywa kuboresha ile miundombinu ya umwagiliaji, lakini bado uzalishaji umekuwa ni changamoto. Na nini kinapelekea changamoto? Wanalalamika kwamba ile rutuba ambayo ipo katika maeneo ile yale imeondoshwa.
Katika kuwapata kina Feisal wapya, kupata fursa hawa vijana kuitumia hii miundombinu ambayo imeboreshwa, viwanja vya Mao Zedong, Amani na pengineko, na tukishuhudia kila wilaya kuna viwanja vya kisasa na bora kabisa. Una utaratibu gani ambao utakaouweka kuhakikisha kwamba vijana hawa wanapata kutumia au kunufaika na miundombinu hii, tukishuhudia kwa sasa hivi mchezo wa soka au michezo kwa ujumla imekuwa na wanapopata fursa kutumia katika viwanja hivi vya kisasa, hata wanapoelekea katika mashindano mengine inakuwa ni rahisi, kwa sababu tayari wameshaizoea. Tofauti wakicheza maandalizi au mazoezi kutumia viwanja mengine ambayo sio rasmi au sio mizuri sana, alafu kwenye mashindano na kucheza katika viwanja bora, wanawezekana wakafungwa au wakapoteza michezo kutokana na kuzoea.
Mgombea wa kiti cha urais kupitia CCM. Mimi na swali moja lakini na A na B. Kwa jina naitwa Jesse Mikofu, natoka kampuni ya Mwananchi Communications. Kuna ni kiu ya muda mrefu kwa Wazanzibari kuona mafuta yanachimbwa hapa kwenye visiwa hivi vya Unguja na Pemba, lakini bado haijafikiwa hatua hiyo. Pengine ungetueleza ni hatua gani mpaka sasa ambazo zimechukuliwa kuona kiu hiyo inafutika.
Mimi nilikuwa nataka kujua maoni yako juu ya mtazamo wa baadhi ya watu wengi tu katika kisiwa cha Zanzibar kuhusiana kwamba serikali ya awamu ya 8 imekuwa ikiwekeza zaidi katika majengo badala ya kutoa maendeleo kwa mtu mmoja mmoja. Nini maoni yako juu ya mtazamo wa watu hao? Asante.
Na hapa mgombea Hussein Mwinyi akahitimisha kujibu maswali kwa waandishi.
Jenga masoko, tuna soko la Jumbi, tuna soko la Kwerekwe, tuna soko la Chuini, soko la Mombasa linakuja bado muda mfupi tu. Tutajenga masoko mengine katika awamu ijayo, Kibanda Maiti na maeneo mengi sana. Lengo letu ni kuwapa mazingira mazuri ya kufanya biashara. Katika masoko hayo kodi inatabirika kiwango kidogo cha kuweza mtu kulipa asipate tatizo tena kama ilivyokuwa zamani, mara anakutana na maafisa wale wa mabaraza ya miji, leo weto wa hiki, leo kesho, haijulikani mtu anatakiwa alipwe kiasi gani. Kwa hiyo tumeweka kodi ndogo zinazotabirika. Lakini la tatu, tumewapatia mikopo kwa mara ya kwanza.
Serikali imetafuta fedha za mkopo kutoka benki, sisi kama serikali tukachukua riba. Kwa hiyo wanaokopeshwa wanakopeshwa bila riba. Wajasiriamali wote sasa hivi hapa Zanzibar wakichukua mikopo CRDB na benki nyingine tulizokubaliana nazo, riba inalipwa na serikali, wao wanapata mikopo bila riba. Sasa changamoto ni nini? Maana ameniuliza changamoto. Changamoto ni idadi. Maana kila siku watu wajasiriamali wanaongezeka. Sasa idadi ile kwamba kuna watu bado hawajapata hiyo mikopo ndio changamoto. Nini tutafanya kama serikali? Tutaongeza wigo lile fungu la kutoa mikopo. Mara ya kwanza tulikopa bilioni 39 kutoka CRDB kuzikopesha, kaonekana hazitoshi. Tukaendelea kukopa benki nyingine. Safari hii tutaweka fungu maalum, ukiacha zile fedha ambazo zinatoka kwenye halmashauri zetu za kukopesha wajasiriamali, tutakuwa tuna fedha maalum kutoka serikalini na mikopo ya ziada tuweze kuhakikisha kwamba tunawafikia walio wengi zaidi, kwa sababu kuna wengi kweli hatujawafikia kutokana na idadi kuwa kubwa. Lakini kwa sehemu kubwa zile ahadi zetu tumezitimiza.
Mkutano huo aliofanya mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi kwa kuzungumza na waandishi habari ni hatua ya awali kuelekea uzinduzi wa kampeni zake rasmi kwa upande wa Zanzibar katika viwanja vya Mnazi Mmoja kisiwani Unguja. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kutoka uwanja wa ndege ilipo hoteli ya Golden Tulip kisiwani Unguja, Mwarabu Mmadi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.